J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Another time, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni habari za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, ikimaanisha J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Jukumu langu kuwasha mic hapa na kupa zile update stories za kimichezo ambazo zipo trending kwenye mitandao ya kijamii, kwenye soka letu kiujumla hapa nyumbani. Na tunafahamu msimu tayari umetamatika, na tukizungumzia ligi kuu Tanzania bara imekuwa ni nzuri sana, ilikuwa na mambo mengi sana, ups and down. Tumeshuhudia migogoro mingi sana katika ligi kuu Tanzania bara, hususan kwa upande wa Young Africans na Simba Sports Club. Nafahamu unakumbuka Machi 8 mchezo wa dabi uliahirishwa, ambapo mchezo Young Africans alikuwa nyumbani, ikapelekea mengi zaidi, lakini mchezo huo huo ukaja kuchezwa mwishoni kabisa, ambapo ukawa raundi ya 30 kwa upande wa Young Africans na Simba Sports Club, na ndio mchezo ambao uliamua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kupelekea Young Africans kuwa bingwa wa msimu wa mwaka 2024-25 akiuchukua mikononi mwa Simba Sports Club, nikimaanisha akiuchukua mbele ya Simba Sports Club. Yeye ndiye ambaye akiwa anautetea pia na bado akabeba kombe lake la ligi kuu Tanzania bara. Sasa ubingwa huo kwao ni wa 31, lakini ubingwa wa 31 ni pia ubingwa wa 4 mfululizo akiwa ameuchukua Young Africans. Hivi sasa wanatengeneza kikosi chao kwa ajili ya msimu unaofuata, wanataka kutengeneza historia ya ubingwa mara 5 mfululizo. Sasa kutokana na kile ambacho amekifanya Young Africans kwa mabingwa, hapa kuna taarifa kwamba rais wa shirikisho la mpira miguu duniani FIFA Gianni Infantino bwana ameipongeza Young Africans kwa kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League msimu wa mwaka 2024-25. Kama unavyoona hapo bango linaonekana vizuri kabisa, na taarifa hiyo ameitoa Tan Football, kimaanisha Tanzania Football Federation ambao ni TFF, kupitia page yao ya Instagram ya Tan Football, ikipitia barua hiyo kwao ikisema kwamba taarifa, rais wa shirikisho la kimataifa la mpira miguu Gianni Infantino ameipongeza klabu ya Young Africans kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2024-25 katika barua aliyeituma Julai 25 mwaka huu, nikimaanisha siku hii ya leo, kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia. Rais Infantino amesema juhudi walizozifanya msimu mzima zimewalipa kwa kutoa ubingwa huo. Pia amesema salamu zake za pongezi ziende kwa kila mwanachama wa Young Africans kwa kuwa wote ni sehemu ya mafanikio hayo makubwa kwa timu yao. Nukuu inasema kwamba nakushukuru wewe na shirikisho lako kwa kazi nzuri ya kusimamia maendeleo ya mpira wa miguu katika nchi yako, na ninatarajia tutaonana hivi karibuni, amesema Rais Infantino kwa sehemu ya barua hiyo, na imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Julai 25, 2025. Kwa hiyo wananchi bwana wamepongezwa hapa, kama naona vile ambavyo komenti za wananchi zikiwa zinatiririka kupitia page ya Tan Football, yani ya TFF official page yao. Nimeona mengi sana kupitia komenti za wananchi. Wamepongezwa bwana wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani, na ilikuwa ni furaha sana kiukweli. Waliweza kunywa supu ya ubingwa, na supu ilikuwa kubwa sana msimu huu, supu ya ngamia sio ng'ombe, kwa sababu ubingwa wao ulikuwa ni wa migogoro mingi sana ambayo wameweza kuivuka ndani ya msimu huu. Ubingwa ambao umepatikana, lakini kuna ile kauli inasema kwamba shetani ametoka, mganga yuko hoi. Kwa hiyo ni lazima kupongezwa bwana wananchi. Kwa hiyo wamepongezwa na rais wa shirikisho la kimataifa la mpira miguu FIFA Gianni Infantino, lakini pia wamepongezwa wanachama kwa kuwa sehemu ya mafanikio hayo, na pia barua hii imepitia kwa rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania Wallace Karia. Naomba komenti ziwe fupi fupi, hebu niachie komenti yako hapo chini kwa salamu hizi kwa wananchi. Wewe umezipokeaje kama mdau wa soka? Lakini je, kwa usajili ambao wanafanya wananchi unategemea labda kuelekea msimu unaofuata 2025-26 salamu hizi zitawarejea tena au zitarudia tena? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi naitwa Babu Ali.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.